Mtume amezaliwa wapi sallallahu alaihi wasallam? Mtume amezaliwa katika nyumba hii mnayoiona hapo, na nyumba ya asili, yale vile vipande vya nyumba vya asili vipo kwa ndani. Kabla ya korona watu tulikuwa tunaingia, nimeshaingia ndani humo mara tatu, lakini baada ya korona kumefungwa na ni marufuku kusogelea tena pale. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa hapa, na siku amezaliwa Mama Amina, mama yake Mtume mzazi, binti Wahab, akawa amepeleka taarifa kwa mzee Abdul Muttalib jirani hapa hapa, akaambia mwambieni ba mkwe nimejifungua mtoto wa kiume. Mzee Abdul Muttalib akaja kwa furaha sana, anampata mjukuu kwa mtoto wake wa kiume aliyokuwa, kwa sababu alikuwa na watoto wa kiume 12, lakini katika watoto 12 Abdullah alikuwa anampenda sana Abdullah. Basi alipofika pale akachukua kile kichanga, alipokichukua kile kichanga akaenda nacho kichanga ambacho ni Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka pale kwenye Alkaaba, akawa anazunguka Alkaaba anasema alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulam at-tayyib al-ardani qad sada fi almahdi ala alghilmani uidhuhu dhil baiti dhil arkani. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa mtoto huyu wa kiume, mtoto ambaye itakuwa ni fahari kwa dunia nzima. Namuomba Mwenyezi Mungu amlinde na kila baya nikiwa nazunguka pembeni mwa nyumba yake. Haya ni mashairi marefu, utarejea katika vitabu vya sira. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hapo Abdul Muttalib akazunguka naye akamrejesha kwa mama yake mzazi. Hii nyumba mnayoiona imefanyiwa ukarabati mwaka 1953 na Muislamu mmoja aliomba kibali serikalini, anaitwa Abbas Al-Qattan rahimahullah. Aliomba kibali akasema, najisikia vibaya na mimi nina uwezo, pesa yangu ibakie na nife bila kutumika katika, naomba niikarabati nyumba yao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapewa kibali na serikali mwaka 53, akawa ikarabati nyumba yao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mle ndani sawa, tulipokuja hija mwaka jana ilikuwa na rangi ya cream hii nyumba, lakini leo amebadilisha, na usishangae watakayokuja mwezi wa 7 au 8 wa 9 watakuta nyumba rangi nyingine. Kwa hiyo hapa ndipo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always available.